Karibuni. Huu mgogoro ambao umedumu takriban miaka 27, chanzo chake ni nini?
Mimi naitwa Hassan Mahmudi Ali.
Sogea kidogo. Sogea kidogo.
Mimi naitwa Hassan Mahmudi Ali.
Ndiyo.
Huu mgogoro umedumu miaka mingi sana, miaka 27 sasa hivi. Mzee wetu alinunua kiwanja pale maeneo ya Leaders. Alinunua kiwanja na mkataba mauziano, hata mauziano, mashahidi, kila kitu. Kiwanja kilikuwa kina msingi kile. Baadaye akajenga muda mwaka mmoja, akajenga mwaka 1984, inabidi pale tukahamia familia. Tulitokea Mwananyamala. Kuhamia pale tukakaa mpaka 95. 95 mzee wetu alifariki. Baada ya kufariki pale tukamaliza mazishi kila kitu, tukafungua mirasi 96 nyumba ile. 97 kuna mfanya biashara mmoja anaitwa Mohamed Ikbar Haji, umaarufu wake ni Bahadadi. Yeye huyo ndo alosema kwamba anasaidia watoto yatima na ana kampuni ya wakfu. Kwa hiyo anasaidia watoto yatima na wajane. Kwa hiyo pale sisi tukakaa kama familia, inabidi kukubali. Ndo amekuja pale akasema na hizi dokumenti, maana ilikuwa bado zile dokumenti hatujabadilisha, hajabadilisha mzee mpaka kuja kufariki.
Hajabadilisha jina la mmiliki.
Jina la mmiliki. Na akasema na hili mie katika kusaidia kwangu nitasaidia vile vile, kutokana nyie ni yatima, nitakusaidieni, mtakuwa na miliki yenu. Kwa hivyo yeye akaomba dokumenti, inabidi akataka hati ya mauziano ile, alafu akataka kibali cha ujenzi, ramani ya nyumba na cheti cha kifo na cheti cha mirasi cha msimamizi wa mirasi. Basi akakabidhiwa. Sasa pale 97 akasema basi mimi nitafanya hivi, nitakubadilishieni. Ndio mwanzo wa mgogoro ulivyoanza hapo.
Okay. Kwa yeye alichukua mamlaka ya kuchukua hivyo vielelezo vyote akiwaahidi kuwasaidieni kubadili jina na jina la mmiliki kuwa chini yenu nyinyi.
Ndio. Chini yetu sisi
Ikawaje sasa baada ya hapo?
Baada hapo ikaa siku zinakwenda kama muda wa miezi miwili hivi, wakaja watu pale mapolisi na Wamasai, inabidi wakatupa ambush ya kututoa nje ya nyumba yetu, yani ndani ya nyumba yetu. Wakatutoa, ilikuwa kama majira ya saa 12 hivi alfajiri. Inabidi tukakaa nje, tukajenga kibanda pale. Ndo pale ndo tukaanza maisha ya nje sasa. Tukakimbilia sana kuenda huku wapi, tukaenda huku kufuatilia polisi wapi wapi, lakini bado ikawa hatuna msaada.
Okay. Kwa hiyo mlikaa nje kwa muda gani?
Tumekaa nje kwa muda miaka mingi sana. Ikaja kipindi kile cha nani cha Mheshimiwa marehemu Magufuli, migogoro ya ardhi ile, tukaenda Magupande. Tukaenda pale tukachukuliwa majina yetu, tukaambiwa tuende. Kipindi kile yupo Makonda pale, Mheshimiwa Makonda. Tukaenda kwa mkuu wa mkoa, nabii tukachukuliwa majina, wao ndo akasema nendeni kwa mkuu wa wilaya. Kwa mkuu wa wilaya kipindi kile yupo Mheshimiwa Ali Hapi. Kuenda pale tukaanza chini baraza la ardhi mpaka tukaja kamfikia yeye yule Mohamed Ikbar Haji, ikawa yeye Haji kwenye kupelekewa barua zile za SAMAS. Ndio inabidi akapigiwa nani simu polisi pale, mkubwa wa kituo wapi hapa Oysterbay. Inabidi ndo akaambiwa lazima akamatwe, ndo akaekwa ndani naona siku moja ile. Baadaye ndo akanahudhuria migogoro ile. Akiitwa anakuja. Vikakaa vikao pale viwili, akaambiwa lete dokumenti zake, akaleta dokumenti zile zote, tukaambiwa na sisi tupeleke zetu, tukapeleka zetu kucheki katika kufuatilia, ndo akaona Ally Hapi, akabaini pale kuna nini nyingi za mahakama. Lakini kuja kucheki zilivyotizamwa kwamba sisi mzee wetu ameshafariki na vyeti vya kifo vile, nyumba tumefungua mirasi, ilikuwa hamna mgogoro kabisa yani. Unaona? Basi kuendelea hapo, vikaendelea vikao, Mheshimiwa Ally Hapi akasema basi, na yeye mwenyewe akakiri yule Mohamed Ikbar Haji, maarufu wake ni Baghdadi, akakiri ni kweli. Mwisho alikiri, inabidi katika kukiri akasema basi tutalifuatilia, mtapata hati yenu.
Yaani mlivyompa hivyo vielelezo vya kuwasaidieni nyinyi kubadili jina na kuwa kwenye milki yenu, yeye alifanyaje?
Kwa kweli pale akawa anatuzungusha tu kila siku, bado bado, kesho hajabadilisha.
Hakubadilisha chochote.
Baadaye mwisho akajibadilishia yeye
Kwa hiyo yeye ndo akawa ndo mmiliki.
miliki pale.
Kwenye kufuatilia hivi vitu kuna taasisi ambazo zinazohusika.
Ndio
Kwa nini mliamua kumwamini Bwana Baghdadi na kumpa hilo jukumu, msiende katika taasisi husika?
kipindi kile, kwa kipindi kile na umri wetu sisi na vile vile tulishirikisha mwenyekiti wa serikali za mitaa, ndio ikawa ndio ushahidi wetu wote, ndio upo kwake yeye na majirani walikuwepo vile vile.
Kwamba tunamkabidhi huyu atusaidie kwenye huu taratibu. Kwa hiyo process za kwenda katika taasisi zinazohusika nyinyi hamkuwa mnazifahamu.
Tumekimbia, tumekwenda sana ni, lakini kwa kipindi kile huwezi hamna msaada wote.
Yeye mwenyekiti naye akaridhia kabisa kwamba mumshirikishe Bwana Baghdadi awasaidieni.
Mwanzo alikataa, alisema mnamjua vizuri huyu mtu.
Na nyinyi mkasema
Tukasema tumemwona ni Muislamu mwenzetu, na tukimuona vile alivyokuja na msasbi, kanzu kubwa, kofia, tukajua kweli huyu ni msaada wetu sisi, sio na makamo tuliokuwa tunayo umri wetu.
mimi naomba nizungumze na mama Birukia. Birukia, tabu zote hizi ambazo zilikuwa zikitokea, mazingira yako yalikuwaje?
Yalikuwa mabaya.
Sogea kidogo kwenye mic hapo.
Yalikuwa mabaya kwa sababu pale ndio tulikuwa tunaishi. Tumo ndani ya nyumba. Wametutoa tukawa tuko nje kwenye mti. Kulikuwa kuna mti mmoja mkubwa ndo tulijenga hapo. Tukakaa miaka mingi. Sasa fikiri ukiwa uko ndani halafu na ukiwa uko nje, mazingira yanakuwa yako vipi? Watoto pia walikosa. Yeye alisema atawasaidia watoto kusoma. Kukawa hakuna chochote alichokifanya hata kimoja. Watoto wamekosa masomo mpaka sasa hivi wamekuwa wanaendesha bodaboda.
Wewe ulichukua jukumu gani sasa baada ya kuona kwamba hapa mbona kama tumepigwa changa la macho hapa?
Sikuweza kuchukua hatua yote kwa sababu yule kiongozi ndo alikuwa ameweza kuchukua, amechukua uamuzi wa kuweza kumpa yule bwana hati. Sasa akawa anatupelekesha. Anakuja kama hivyo, anatoa pesa kidogo za kuweza kutusaidia, basi ndio tulikuwa tunaishi hivyo.
Kwa hiyo Birukia alichokuwa kikifanya Bwana Baghdadi kuja kuwapa njuruku njuruku kidogo kidogo ndio zilikuwa zinawatulizeni tulizeni nyinyi.
Sasa tufanye nini tunapopakwenda? Na kila tunapokwenda tunagonga mwamba. Watoto kila wanapokwenda wanajitahidi, au watu wa serikali za mitaa tunagonga mwamba, tufanye nini? Ikawa tumekubali. Ndio mpaka hatua hii ya leo.
Kwa hiyo leo hii mmerudi kwenye nyumba yenu, ila mnaishi kwa wahaka wahaka.
Manake
Yaani kwamba mnahisi kwamba lolote linaweza kutokea kwa sababu hamuna ule umiliki, hata umiliki haipo.
kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo so far mmefikia wapi sasa kwenye kupata hiyo hati?
Kabisa. Ndo bado.
Ndo bado ndo mnahangaika sasa. Kwa hiyo ndio maana mmekuja hapa sasa kupaza sauti yenu msikike, mpate hati yenu.
Kabisa.
Tunachoomba sisi,
Mabula vile vile
tunachoomba kwa serikali yetu sikivu, mama rais wetu huko aliko, auangalie hii familia imeteseka, imeteseka sana, wapate haki zao za msingi,
Okay. Na moja
Ambazo ni hati.
ni hati, na kama kuna chochote basi waambiwe, wasisumbuliwe, hata kwa maandishi yatolewe,
Yaani kama kuna vurugu vurugu katika documents zilikuwa zimefanyika basi ziwekwe sawa, lakini pia mupate hati ya nyumba kwa uwe na uhuru.
ziwekwe sawa, wawe na uhuru,
Sasa umekaa nyumbani kwako unaangalia mechi ya Simba unashangaa unakuja kutolewa.
hawana amani hapo sasa, hamna neno.
Samahani kama kuna shabiki wa Yanga. Kwa hiyo
tuna maombi yetu, tunamwomba ni mtu wa mwisho manake hapo kufuta hati na kutengua ni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Maana ndo kila kitu hapo.
Kwa hiyo tunachomuomba Mheshimiwa Rais, sisi yani tukiongea yatakuwa mengi. Na ndani tu hivi tunaongea tunaonekana sura za kawaida, kindani tunaumia na tunalia. Na lolote, yani mgogoro na sisi maana tushaanza kubadilika sasa hivi. Kutokana na sasa hivi tushakuwa watu wazima, toka wadogo mpaka tushakuwa watu wazima. Na Muhindi tunamuona yule Mohamed Iqbal Haji Baadadi kwamba anatamba yeye, afanya mambo yake, watoto wake wana nini. Umeona? Kwa hiyo chochote kitakachotokezea pale kitakuwa baadaye kitakuwa kikubwa. Mgogoro tunaomba Mheshimiwa Rais uingilie kati. Mawaziri watatu pale washakuja, anasema atatoa hati, lakini bado wanakuja wanataka kutoa, wanapata kuhamishwa kupelekwa nafasi nyingine. Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa Rais ili ulikamate, utitizame, ulitizame vizuri sana, na hata leo utume watu wako pale waje, watizame haki iko wapi. Basi sisi tunachotaka tupewe hati yetu tu ya nyumba, miliki yetu, basi tukae na amani, tuwe na furaha wenyewe. Basi sisi huyo kama mtamhukumu na madokumenti aliyofanya ni sawa nyewe serikali, au kama mtamwachia, basi sisi hatuna matatizo yote. Tunachotaka ni miliki yetu ya nyumba tu basi.